Jambo na karibu katika taarifa zetu za habari za mchana wa leo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka wa 2026. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia habari kupitia mtandao wetu wa YouTube Congo Post News, hakikisha una subscribe, una like na comment, pia una share ili habari iendelee kuwafikia walio wengi. Wala unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo inaendelea kwenye video, kwenye picha na ukatupatia maoni yako aiza mapendekezo yako. Katika taarifa yetu ya habari za mchana wa leo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2026, tutakuletea matukio mbalimbali kutoka mashariki mwa DRC, vile vile tutakuunga na habari za kimataifa. Tuanze na habari kutoka mjini Baraka ambako katika hali ambayo kwa muda mrefu imegubikwa na hofu, mashaka na mgawanyiko ya kijamii kutokana na vita vya makundi yenye silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakazi wa mji wa Baraka wameanza kushuhudia dalili mpya za matumaini na kurejea kwa uhusiano wa kijamii kati ya jamii zinazohasimiana. Siku ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2026, kundi la kwanza la wanawake wa jamii ya Banyamulenge waliwasili mjini Baraka katika wilaya ya Fizi, hatua ambayo inaelezwa au imeelezwa kuwa ya kihistoria na yenye kuashiria mwanzo mpya ya maridhiano ya kijamii katika eneo hilo. Wanawake hao walionekana katika soko la Mwemezi ya pili wakifanya shughuli za kawaida za biashara huku wakinunua bidhaa muhimu za matumizi ya kila siku. Tofauti na hali ya awali ilikuwa imejaa vitisho, hofu na kutoaminiana kati ya jamii mbalimbali. Safari hii imepokelewa kwa utulivu na ukarimu na wauzaji wa ndani wa Baraka. Kwa mujibu wa mashuhuda wa eneo hilo, mazingira ya siku hiyo ilikuwa ya amani, jambo lililowashangaza wengi waliokuwa wamezoea kuona mvutano mkali kati ya wakazi wa maeneo ya nyanda za juu na wale wa maeneo ya tambarare. Wachambuzi wa masuala ya kijamii pamoja na mashirika ya kiraia wanaamini kuwa tukio hilo linaweza kuwa hatua muhimu katika kurejesha mshikamano uliopotea kutokana na miaka ya migogoro ya kijamii na vita vya makundi yenye silaha vinavyohusishwa na waasi wa Twirwaneho Red Tabara pamoja na mzozo mpana unaoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la kiraia la CGEOP DRC ambalo linafuatilia masuala ya sara za umma na maridhiano ya kijamii limesema kuwa ujio wa wanawake hao katika soko la Baraka ni ishara ya wazi kwamba jamii zinaanza tena kujenga mazingira ya kuaminiana na kuishi pamoja kwa amani. Kwa miaka mingi, biashara kati ya maeneo ya nyanda za juu na yale ya tambarare ilikuwa nguzo muhimu ya uchumi wa ndani katika eneo la Fizi. Hata hivyo, kuzuka kwa mapigano, chuki za kikabila pamoja na ushawishi wa makundi ya kisiasa kulivuruga uhusiano huo na kusababisha kutengwa kwa baadhi ya jamii. Sasa viongozi wa kijamii pamoja na mamlaka za ndani wanaamini kuwa kurejeshwa kwa mahusiano wa kibiashara kunaweza kuwa njia muhimu ya kujenga tena amani ya kudumu. Hatua hiyo pia inatajwa kuwa sehemu ya juhudi zinazoendelea za kuleta utulivu katika eneo hilo kupitia mikutano ya maridhiano na mazungumzo yaliyofanyika kati ya Baraka na Bibokoboko chini ya usimamizi wa mamlaka za serikali pamoja na viongozi wa kijeshi waliopo Kivu Kusini. Wananchi wengi wa Baraka wameeleza matumaini kwamba hatua hiyo haitabaki kuwa tukio la siku moja pekee, bali iwe mwanzo wa kurejea kwa mawasiliano ya kawaida kati ya jamii zote zinazopatikana katika eneo la Fizi. Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa kijamii wamewataka pia wakazi wa Baraka kuendelea kuonyesha moyo wa kuvumiliana na hata kutembelea maeneo ya jirani kwa shughuli za biashara ili kuimarisha zaidi uhusiano wa kijamii na kiuchumi. Licha ya changamoto za kiusalama ambazo bado zinaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukio hili linaonekana kuwa ujumbe muhimu kwamba wananchi wa kawaida bado wana nafasi kubwa ya kuchangia amani kupitia mshikamano, biashara na mazungumzo ya kijamii. Basi tuelekee katika eneo la Luvungi wilayani Uvira mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Viongozi wa kijeshi pamoja na wadau wa kijamii wameendelea kutoa wito wa amani, umoja na mshikamano wa kitaifa, huku hali ya usalama ikiendelea kuwa jambo linalowatia wasiwasi wananchi wa maeneo hayo. Akizungumza akiwa kwenye mstari mbele wa mapambano katika eneo la Luvungi, kamanda wa kanda ya 33 ya kijeshi Kivu Kusini, Jenerali wa Brigedi Dunia Kashindi Aliwahakikishia wananchi kuwa jeshi linaendelea kuchukua hatua madhubuti kwa ajili ya kulinda usalama wa raia pamoja na mipaka ya eneo hilo. Jenerali huyo alisema kuwa vikosi vya jeshi vinaendelea kuwa macho ili kuhakikisha kuwa hakuna kundi lolote la waasi au watu wenye silaha au wenye nia ya kuvuruga amani litakalofanikiwa kuteka maeneo hayo au kuharibu usalama wa wananchi. Katika hotuba yake, Jenerali Dunia Kashindi aliwataka wananchi kuendelea kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa muhimu kuhusu mienendo ya watu wanaotiliwa shaka. Alisisitiza kuwa amani ya kudumu haiwezi kupatikana bila umoja kati ya jamii mbalimbali zinazoishi katika eneo la Uvira na maeneo ya jirani. Kauli hiyo ya jenerali imekuja wakati ambako baadhi ya maeneo ya Kivu Kusini yamekuwa yakikabiliwa na hali ya taharuki kutokana na vitendo vya makundi yenye silaha pamoja na migogoro ya mara kwa mara ya kijamii inayochochewa na chuki za kikabila na kisiasa. Hali hiyo imekuwa ikiathiri maisha ya wananchi wengi, huku baadhi yao wakilazimika kuyahama makazi yao kwa hofu ya usalama wao. Kwa upande wake, mratibu wa nguvu kazi ya mashirika ya kiraia kwa maendeleo endelevu katika wilaya ya Uvira, Mapenzi Manyebwa, naye alitoa wito mkali dhidi ya lugha za chuki pamoja na vitendo vinavyoweza kuibua mgawanyiko kati ya jamii. Alisema kuwa wananchi wanapaswa kuelewa kuwa tofauti zao za kikabila au kijamii hazipaswi kutumiwa kama sababu za kueneza vurugu na migogoro. Mapenzi Manyebwa alisisitiza kuwa jamii ya Uvira inahitaji zaidi amani kuliko mgawanyiko na kwamba kila mwananchi ana jukumu la kupambana na ujumbe wa uchochezi unaoweza kuharibu mshikamano wa wananchi. Kwa mujibu wake, viongozi wa dini, vijana, wanawake pamoja na mashirika ya kiraia wanapaswa kushirikiana katika kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kuishi kwa kuvumiliana na kuheshimiana. Wakazi wa eneo la Luvungi wamepokea ujumbe huo kwa matumaini makubwa, wakisema kuwa wanahitaji kuona utulivu ukirejea ili waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku kama biashara, kilimo, masomo ya watoto wao ambao wamekuwa wakitatizwa mara kwa mara na hali ya ukosefu wa usalama. Wachambuzi wa masuala ya kijamii katika Kivu Kusini wanaamini kuwa ujumbe wa umoja kutoka kwa jeshi pamoja na viongozi wa kiraia unaweza kusaidia kupunguza mvutano uliopo ikiwa utaungwa mkono na vitendo vya kweli vya kulinda haki za wananchi wote bila ubaguzi. Kwa sasa macho ya wananchi wengi wa Uvira yanaelekezwa kwa viongozi wa kisiasa, kijeshi na kijamii kuona kama wito huo wa amani utaweza kuleta mabadiliko ya kweli katika eneo ambalo kwa muda mrefu limeendelea kushuhudia migogoro ya kiusalama na kijamii. Hii ni hatua nyingine muhimu katika juhudi za kurejesha utulivu, mshikamano wa kijamii na amani ya kudumu katika eneo la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tujielekeze katika eneo la Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya usalama imeendelea kuzorota baada ya shambulio jipya lililofanywa na waasi wa ADF katika eneo la Biakato kusababisha vifo vya watu kadhaa licha ya uwepo wa vikosi vya usalama vilivyokuwa vimeongezwa katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vyanzo vya ndani pamoja na mashirika ya kiraia, shambulio hilo lilitokea usiku ambako watu wenye silaha walivamia baadhi ya vijiji karibu na Biakato na kuanza kushambulia wananchi kwa kutumia silaha za moto pamoja na mapanga. Wakazi waliookoka wanasema kuwa walisikia milio ya risasi ilikuwa likisikika kwa muda mrefu, huku wananchi wakikimbia ovyo kuokoa maisha yao. Mashahidi wa tukio hilo wanaeleza kuwa waasi hao waliingia kwa kasi katika maeneo ya raia na kufanya mauaji kabla ya vikosi vya usalama kuingilia kati. Baadhi ya nyumba pia zinaripotiwa kuchomwa moto huku familia kadhaa zikikosa mahali pa kuishi baada ya mashambulizi hayo. Shambulio hilo limezua taharuki kubwa miongoni mwa wananchi wa Biakato ambao walikuwa tayari wameanza kurejea katika shughuli zao za kawaida kufuatia kuimarishwa kwa ulinzi katika eneo hilo katika wiki za hivi karibuni. Serikali ya Kongo ilikuwa imeongeza idadi ya wanajeshi pamoja na operesheni za kijeshi kwa lengo la kuzuia waasi wa ADF ambao wamekuwa wakihusishwa na mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya raia katika eneo la Ituri na Kivu Kaskazini. Hata hivyo, tukio hilo jipya linaonyesha kuwa kundi hilo bado lina uwezo wa kufanya mashambulizi ya kushtukiza licha ya juhudi za kijeshi zinazoendelea.
Wakazi wa eneo hilo sasa wanaishi kwa hofu kubwa, huku wengi wao wakihofia kurejea mashambani au kufanya biashara kutokana na tishio la usalama. Viongozi wa kijamii pamoja na mashirika ya kiraia katika eneo la Biakato wamelaani vikali mashambulizi hayo na kuitaka serikali kuongeza juhudi zaidi katika kuwalinda wananchi. Wamesema kuwa licha ya ahadi za kurejesha amani, bado wananchi wanaendelea kupoteza maisha karibu kila wiki kutokana na mashambulizi makundi yenye silaha. Baadhi ya wananchi waliokimbia makazi yao wameanza kuelekea katika maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi, huku vituo vya afya na shule vikianza kushuhudia msongamano wa watu wanaotafuta hifadhi. Mashirika ya misaada pia yanaonya juu ya uwezekano wa kuzorota kwa hali ya kibinadamu iwapo mashambulizi hayo yataendelea. Kwa upande wake, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC imethibitisha kutokea kwa shambulio hilo na kusema linaendelea kufanya operesheni za kuwafuatilia washambuliaji katika maeneo ya misitu inayozunguka Biakato. Maafisa wa kijeshi wamewahakikishia wananchi kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya makundi yote yanayohusika na mauaji ya raia. Kundi la ADF ambalo lilianzia huko nchini Uganda limekuwa likifanya mashambulizi katika eneo la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi hilo lilituhumiwa kuhusika na mauaji ya maelfu ya raia, utekaji nyara pamoja na uharibifu wa mali katika maeneo mbalimbali ya Ituri na Kivu Kaskazini. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaeleza kuwa changamoto kubwa inayolikabili jeshi la Kongo ni mazingira magumu ya misitu pamoja na uwezo wa waasi hao kujificha na kufanya mashambulizi ya ghafla dhidi ya wananchi. Hali hiyo imeendelea kuathiri juhudi za kurejesha amani ya kudumu katika ukanda huo. Kwa sasa wakazi wa Biakato wanaendelea kuishi katika mazingira ya hofu na majonzi, huku familia nyingi zikilia kupoteza wapendwa wao katika shambulio hilo jipya ambalo limeongeza mauaji katika jimbo la Ituri. Tubakie huko huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika eneo la Kibingu, wilaya ya Rutshuru, mkoani Kivu Kaskazini, hali ya hofu imeendelea kutawala baada ya mwanamke mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wenye silaha ambao hawajatambulika. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo wakati wakazi wengi walikuwa tayari wamejifungia majumbani kutokana na hali ya ukosefu wa usalama inayozidi kushuhudiwa katika maeneo kadhaa ya Rutshuru. Kwa mujibu wa mashahidi wa eneo hilo, watu hao wenye silaha waliingia katika kijiji cha Kibingu majira ya usiku kabla ya kumvamia mwanamke huyo nyumbani kwake. Inadaiwa kuwa washambuliaji hao walifyatua risasi kadhaa na kusababisha kifo chake papo hapo, jambo lililozua taharuki kubwa miongoni mwa wakazi waliokimbia na kujificha wakihofia mashambulizi mengine. Baadhi ya wakazi wameeleza kuwa tukio hilo liliongeza majonzi katika eneo ambalo tayari limeathiriwa kwa muda mrefu na vitendo vya makundi yenye silaha. Wananchi wanasema usalama bado ni dhaifu licha ya uwepo wa vikosi vya serikali na juhudi mbalimbali za kurejesha utulivu katika wilaya ya Rutshuru. Viongozi wa kijamii katika eneo hilo wamelaani kitendo hicho na kuitaka serikali pamoja na vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa haraka ili kubaini waliohusika na mauaji hayo. Pia wametoa wito wa kuimarishwa kwa doria za usiku ili kulinda raia wanaoendelea kuishi katika mazingira ya hofu na sintofahamu. Kwa sasa chanzo cha mauaji hayo bado haijafahamika rasmi, huku mamlaka zikiahidi kuendelea na uchunguzi. Mwili wa marehemu umeondolewa eneo la tukio huku familia pamoja na wakazi wa Kibingu wakibaki katika maombolezo makubwa. Tukio hilo linaendelea kuonyesha changamoto kubwa za kiusalama zinalolikabili mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako raia wengi wamekuwa wahanga wa mashambulizi ya mara kwa mara yanayofanywa na watu wenye silaha. Baada ya kusikiliza taarifa zetu za habari kutoka sehemu mbalimbali mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi acha nikuunge moja kwa moja na habari za kimataifa. Karibu.
Msikilizaji, moja kwa moja tuanze uchambuzi wa ripoti zetu. Rais wa Marekani Donald Trump amesema atamshinikiza rais wa China Xi Jinping afungue fursa zaidi kwa makampuni ya Marekani kufanya biashara nchini China. Amesema hayo alipokuwa akielekea Beijing leo kwenye mkutano wa ngazi ya juu ambao pia utajikita katika kujadili vita vinavyoendelea nchini Iran. Zaidi kuhusu ziara hiyo ya siku mbili ya Trump nchini China, anaelezea zaidi Babu Abdallah.
China imesema inaikaribisha ziara ya Rais Trump saa chache kabla ya kuwasili kwake mjini Beijing. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Guo Jiakun Ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba China iko tayari kufanya kazi na Marekani na kuimarisha ushirikiano na kuondoa tofauti zilizopo.
Wakati wa ziara hiyo, marais wawili watafanya mazungumzo ya kina kuhusu masuala yanayohusu uhusiano wa pande mbili pamoja na amani na maendeleo ya dunia. China iko tayari kufanya kazi na Marekani kwa misingi ya usawa, heshima na manufaa ya pande zote ili kuimarisha ushirikiano na kuondoa tofauti na hivyo kuongeza uthabiti zaidi katika dunia yenye misukosuko.
Na katika kuonyesha uzito wa ajenda ya biashara kwenye ziara hiyo, Trump ameandamana na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya teknolojia ya Nvidia Jensen Huang pamoja na mfanyabiashara Elon Musk. Trump ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii baada ya kuondoka Washington kwamba atamtaka Rais Xi, ambaye alimtaja kama kiongozi mwenye heshima, aifungue China kwa kampuni za Marekani. Wakurugenzi wengine wakuu wa kampuni kubwa za Marekani akiwemo Tim Cook wa Apple pia wanatarajiwa kuelekea Beijing kwa ziara hiyo ambayo ni ya kwanza kufanywa na rais wa Marekani nchini China katika muda wa takriban muongo mmoja. Hata hivyo, juhudi za Trump kupanua fursa za biashara zinatarajiwa kutawaliwa na mvutano wa kisiasa kuhusu Taiwan na vita vya Mashariki ya Kati. Akiondoka ikulu ya White House, Trump alisema anatarajia kuwa na mazungumzo marefu na Xi kuhusu Iran ambayo huuza sehemu kubwa ya mafuta yake yaliyowekewa vikwazo kwa China. Pia alionekana kupuuzilia mbali uzito wa tofauti zilizopo, akisema kwamba Marekani haihitaji msaada wowote kutoka China, huku akimweleza Xi kama mtu mwenye ufahamu mzuri kuhusu swala hilo. Ama kwa upande wa China, Beijing imesisitiza upinzani wake mkali dhidi ya mauzo ya silaha za Marekani kwa Taiwan. Swala hilo linatarajiwa pia kuwa sehemu ya ajenda ya mkutano wa siku mbili kati ya Trump na Xi. Trump amesema yuko tayari kujadili swala hilo, hatua inayoashiria mabadiliko makubwa kutoka msimamo wa kihistoria wa Marekani kwamba haitashauriana na China kuhusu msaada wake wa kijeshi kwa kisiwa hicho kinachojitawala ambacho lakini China inadai kuwa sehemu ya himaya yake. Trump amesema pia kuwa uhusiano wake wa karibu na Rais Xi unaweza kuwa kizuizi dhidi ya uwezekano wa China kukivamia kisiwa hicho.
Ni taarifa yake Babu Abdallah. Mashambulizi mapya ya ndege zisizo na rubani, hatua ya Urusi kujaribu kombora jipya la nyuklia, pamoja na kauli tata kutoka ikulu ya rais mjini Moscow kuhusu mwisho wa vita vinaonyesha kuwa mzozo wa vita baina ya Urusi na Ukraine bado uko mbali kumalizika. Licha ya hali hiyo, kamishna wa mambo ya nchi za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas anasema zipo dalili kuwa msimamo wa Rais Vladimir Putin unaanza kutetereka. Taarifa zaidi na Amina Abubakar.
Mapigano mapya yameibuka kati ya Urusi na Ukraine punde tu baada ya kumalizika usitishaji mapigano wa siku 3 uliopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Ukraine imeanzisha tena mashambulizi ya droni dhidi ya miundombinu ya mafuta na bandari za Urusi, ikilenga kudhoofisha mapato ya sekta ya nishati ya Moscow ambayo yanaisaidia kugharamia vita hivyo vilivyoingia mwaka wake wa 4. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema droni zaidi ya 280 za Ukraine zilidunguliwa usiku mmoja pekee, huku mabaki ya baadhi ya droni hizo yakisababisha moto karibu na bandari ya mafuta ya Taman katika eneo la Krasnodar na kiwanda cha kuchakata gesi katika mkoa wa Astrakhan karibu na bahari ya Caspian. Wakati huo huo, Ukraine imesema Urusi imejibu kwa mashambulizi makubwa zaidi ya droni 200 zilizolenga miundombinu ya nishati pamoja na maeneo ya makazi. Katika mji wa Kryvyi Rih alikozaliwa Rais Volodymyr Zelensky, watu wawili waliuawa baada ya jengo la makazi kushambuliwa, huku mtoto mchanga akijeruhiwa vibaya na kupoteza mguu wake. Rais huyo wa Ukraine amesema Urusi inaendelea kuwalenga raia wake kwa makusudi, huku akionya kuwa Moscow sasa imebadili mbinu kwa kufanya mashambulizi mengi wakati wa mchana ili kuongeza hofu na usumbufu kwa wananchi. Baada ya kauli za hivi karibuni kutoka kwa Rais Vladimir Putin kwamba vita vinaweza kuwa vinaelekea ukingoni, Kremlin sasa imesema hakuna mpango wa moja kwa moja Au makubaliano ya kumaliza vita hivyo. Kauli hizo zimeongeza mashaka kuhusu mustakabali wa juhudi za amani, hasa baada ya Rais Donald Trump kusema kuwa mwisho wa vita unakaribia na kwamba anaweza hata kuitembelea Urusi mwaka huu. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema licha ya mazungumzo yanayoendelea kati ya Washington na Moscow, bado hakuna hatua halisi iliyopigwa katika kuimarisha ushirikiano au kumaliza mgogoro huo.
Мы ценим, что президент Трамп начал диалог с нами.
Tunaithamini hatua ya Rais Trump kuanzisha mazungumzo na sisi pamoja na Rais Putin. Maneno mengi mazuri yanaendelea kusemwa kuhusu fursa kubwa za ushirikiano wa kisiasa, teknolojia, nishati na miradi mingine yenye manufaa kwa pande zote kati ya Urusi na Marekani, lakini kiuhalisia hakuna chochote kinachoendelea.
Но на деле ничего не происходит.
Kauli hiyo ya Lavrov imetolewa wakati viongozi wa Ulaya wakisema kuna viashiria vya kutosha vinavyoonyesha kwamba nafasi ya Putin inaanza kudhoofika kutokana na hasara kubwa za kijeshi na mashambulizi ya Ukraine dhidi ya miundombinu ya mafuta ya Urusi. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema kauli za Putin kuhusu mwisho wa vita zinaonyesha kuwa Moscow inaanza kuona ugumu wa kuendelea na mapigano kwa muda mrefu.
DW tunavuma kwa kishindo.
Msikilizaji na yule ambaye ananitazama tu, baada ya miezi takriban 7 ya mkwamo wa kisiasa na kimya kufuatia uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka jana, hatimaye nuru ya kisiasa imeanza kuonekana Zanzibar. Kauli za viongozi wa vyama vikuu vya siasa Hussein Ali Mwinyi wa Chama cha Mapinduzi CCM na Othman Masoud Othman wa chama cha ACT Wazalendo zinaashiria uwezekano wa kurejeshwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Mwandishi wetu wa Zanzibar Salma Said na taarifa ya kina.
Kupitia matamko ya hivi karibuni, viongozi hao wamethibitisha kuwa mazungumzo yanaendelea, wakitoa matumaini kwa wafuasi wao na wananchi kwa ujumla kwamba suluhu ya kisiasa inaweza kupatikana, ingawa wapo wenye hofu juu ya hilo kutokana na kauli za kuweka mbele maslahi ya chama. Hii ni baada ya kipindi kirefu cha mkwamo wa kisiasa, huku ACT Wazalendo ikiendelea kupinga matokeo ya uchaguzi huo mahakamani. Ingawa bado mazungumzo hayo ni siri za viongozi, lakini upande wa ACT waliwahi kutaja ajenda zinazojadiliwa ikiwa ni kurejesha imani kwa wananchi, kuwa na katiba mpya, mfumo wa uchaguzi, chombo cha kusimamia maridhiano, kuwa na umoja wa kitaifa na ratiba kamili ya utekelezaji waliokubaliana, huku msisitizo ukiwekwa kwenye kutafuta tiba ya kudumu.
Tumesema mara hii lazima tuingie maabara tujue hasa kwa kina tatizo, makosa, kasoro ziko wapi, ndipo tuje turekebishe.
Katibu wa kamati ya halmashauri kuu ya taifa NEC ya CCM, idara ya itikadi na uenezi Zanzibar, Hamisi Mbeto anawataka ACT kubaki kwenye katiba.
JNU imetaja nafasi za makamu wa kwanza na nafasi za uwaziri, tena zitatokana kwa mujibu wa viti mlivyopata. Sasa ukidai zaidi mengine, sasa hapo ni busara tu, unasababisha mkwamo, kwa sababu hiyo katiba yenyewe haikusema hivyo. Lakini aliyosema Othman Masoud tuliowasikia pale Majid Hall, mengine ni magumu kutekelezeka, ni mengine ya kisheria na ya kikatiba.
Mchambuzi kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar, mhadhiri mwandamizi Dr. Haji Ali Haji anaeleza.
Ni fursa kwa Mheshimiwa Rais, lakini kwa ninavyoona kama anaiweka mustakabali wa serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ipo kikatiba, hasa kama anaiweka serikali hiyo katika njia panda, na huenda kauli ya rais yakazidi kuleta sintofahamu baina ya pande mbili hizi kinzani, upande wa CCM na upande wa ACT Wazalendo.
Wananchi wanasubiri kwa hamu kuona iwapo matumaini haya yatageuka kuwa hatua halisi au yatabaki kuwa ahadi nyingine katika safari ndefu ya maridhiano ya kisiasa Zanzibar. Salma Said, DW, Zanzibar.
Na ni hapo ndipo tunapohitimisha matangazo yetu ya habari ya siku ya leo, ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2026. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Acha tuendelee kutosha shukrani zetu za dhati kwa wote wanaoendelea kuchagua Congo Post News kama kituo chao chema na bora cha matangazo. Nia na mazungumzo yetu ya kila siku ni kuhakikisha tunaletea habari sahihi na za kuaminika tena kwa muda muafaka, na basi kupitia Congo Post News kila siku habari asubuhi, habari magharibi. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, basi tukutane katika taarifa zetu za habari za asubuhi ya kesho saa 12 ya asubuhi. Asante na chao.